Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa PRAISE HIM International Ministry, wale wa kamati kuu, wale wasimamizi wa ma states au majimbo na wale wasimamizi wa nchi mbalimbali, vile vile kwa wanachama wote wa Praise Him ulioko katika group la Praise Him la WhatsApp, na vile vile kwa wote wa Praise Him wanaotufuatilia Praise Him katika njia zote zile za mitandao kwa namna yoyote ile au nyingine. Napenda kuwasalimia kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Alex Joseck na mimi ni coordinator wa Praise Him International Ministries. Kwa niaba ya uongozi mzima wa Praise Him International Ministries, napenda kuchukua fursa hii kuwatakia Happy New Year au heri ya mwaka mpya wa 2022 au 2022 kama wanavyosema Waingereza. Basi kwa kifupi napenda kutoa salamu za heri ya mwaka mpya. Vile vile napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wote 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 ambao umeshirikiana na huduma hii ya Praise Him International Ministries, kwa sababu huduma hii haiendeshwi na watu wawili watatu, ni ushirikiano wetu wote katika kufanikisha mambo makubwa ambayo tumeyafanya kuanzia Praise Him ilivyoanzishwa mpaka sasa hivi Praise Him ilipo. Na particular nipende kutoa shukrani kwa ajili ya mwaka wa 2021. Kwa kweli watu mmeshiriki kwa hali na mali na tumefanya mambo makubwa, kwa sababu lengo letu ni kukuza na kuendeleza hii huduma, na kwa ushirikiano wenu wote tumeona makubwa ambayo tumeyatenda. Kwanza kabisa kwa ajili ya tamasha letu ambalo tunafanya kila mwaka, ambapo mwaka jana tulilifanya tamasha la Praise Him International Ministries pale Louisville, Kentucky, na watu kweli wamejitokeza kuchangia kuweza kusaidia kulipia zile gharama za kukodisha vyombo, vile vile gharama za kukodisha ukumbi na vitu vingine vinavyoendana na hilo tukio, vile vile na kuchangia katika ununuzi wa vyombo. Tunashukuru sana kwa michango yenu na mchango wa mawazo. Tulipata mawazo mengi sana jinsi gani ya kuweza kuboresha huduma, na uzuri ni kwamba hayo mawazo mengine tulishayafanyia kazi na mengine bado tunaendelea kuyafanyia kazi, kwa sababu ni mawazo yale ambayo wazungu wanasema long term, ni mawazo ambayo yanafanyiwa kazi kwa muda mrefu ili kuweza kufikia lengo la huduma yetu hii ya Praise Him. Basi tunapenda kushukuru vile vile kwa wale waliojitolea. Kuna mambo makubwa mawili tulifanya, kwa sababu lengo la Praise Him sio kufanya ma concert tu au ile kupromote waimbaji au kutengeneza platform ambapo watu wanakuja wanamtumikia Mungu kuimba, na vile vile watu wengine wanakuja kuhudumiwa pale, lakini vile vile kuna namna za tunazofanya kama charitable donation kusaidia watu wenye shida kulingana na uwezo wa ministry ambapo imefikia. Mwaka jana tumeweza kusaidia watu wawili. Kuna binti mmoja, mtoto mdogo ambaye ana matatizo ya macho, tumeweza kumsaidia huko Kongo. Tunashukuru sana wote ambao mlichangia mchango kuweza kufanikisha matibabu ya yule dada, na kuna dada yetu mpendwa ambaye ni mwimbaji mwenzetu, naye alikuwa na matatizo, dada Sara ambaye mwisho wa mwaka huu wa 2021 tumeweza kumchangia na kumsaidia matibabu na mahitaji mengine. Kwa hiyo tunashukuru sana wote ambao mmechangia kufanikisha hicho kitengo cha kuweza kusaidia watu wengine, na tunaomba Mungu kwamba atusaidie kwamba tuweze kuwa na uwezo wa kusaidia watu zaidi kadri Mungu atakavyotuwezesha. Basi mwaka huu 2022 tunapenda kutoa machache tu kwamba tunashukuru sana kwa kuendelea kushirikiana na tunaendelea kufanya maandalizi ya ile tamasha la mwaka huu ambalo litafanyikia katika mji wa Arizona, jiji la Phoenix, state ya Arizona. Maandalizi yanaendelea vizuri, lakini bado tunaendelea kukusanya michango ya kuweza kutusaidia kukava gharama za zitakazoendana na tamasha hilo. Kwa hiyo tunapenda kwa wale ambao bado hawajatoa pledges zao zenu au bado hujajisikia, tunaomba tu jitahidi kuweza kutusapoti kwa sababu bado tuko nyuma kidogo katika makusanyo ya fedha za kuweza kukidhi gharama za tamasha hilo. Na kwa wale ambao wamesha pledge au wameshaahidi, tunashukuru. Kuna baadhi wameshatoa, wengine wametoa kiasi. Basi wale ambao wamepledge, tunaomba mjitahidi sana zile ahadi zenu zije, ili kwamba tuanze kulipia hizo gharama. Kuna gharama za ukumbi, gharama za vyombo ambazo tunatakiwa tuanze kuzilipia mapema, ili kwamba wakati tunafika wakati wa tamasha tumeshagharimia kila kitu. Kwa hiyo wapendwa, tunasema asanteni sana. Hata kama umeshaahidi lakini bado unaguswa moyoni, unaweza ukaendelea kuongeza na kutoa zaidi kidogo, kwa sababu kuna jambo jingine ambalo tunafanya kama Praise Him. Tuna mpango kwamba tuwe na vyombo vyetu binafsi, tuache kuwa tunakodisha vyombo Wakati wa haya matamasha. Sasa tumekuwa tukinunua vyombo, baadhi tunavyo mpaka sasa hivi, lakini bado tunahitaji vyombo zaidi. Mfano mwaka jana tumeweza kununua mixer mpya vile vile ya digital, vile vile tukaweza kununua drums, lakini bado tunahitaji kama speaker kadhaa na vile vile backup speakers na vitu vingine vingine tuweze kufanikiwa kupata magitaa yetu na makeyboard yetu na kila kitu. Kwa hiyo tukiwa na vyombo vyetu, hiyo itatusaidia sana kuepuka gharama za kukodisha au kwenda kuwazima kuwaomba watu na vitu kama hivyo. Hivyo tunaomba sana tuendelee kushirikiana pamoja. Na jambo jingine ambalo tumeanzisha ni viongozi wa tumeanzisha kitengo cha viongozi wa mastate au majimbo mbalimbali ya hapa Marekani ambao watakuwa wanasimamia jimbo fulani au state fulani. Kwa hiyo kama wewe uko kwenye state yoyote ile, kuna mmoja tutatangaza kwamba kiongozi ni nani, na lengo ni kwa ajili ya kwamba waweze kutusaidia kusimamia mambo mbalimbali ya Praise Him ya katika hizo states. Kwa hiyo muda si mrefu tutawatangazia majina ya viongozi na tutaanza kufanya registration, tutambue ni memba wangapi wapo katika hilo jimbo. Na memba wa Praise Him sio lazima awe mwimbaji. Memba wa Praise Him ni mtu yoyote yule ambaye anaipenda huduma, anapenda kushirikiana, anaweza akashiriki. Lakini tuna encourage au tunahimiza sana makundi ya uimbaji na waimbaji binafsi kuendelea kushirikiana na sisi kuwa wanachama wa huduma hii, ili kwamba kuweza kusaidiana katika kukusanya mawazo na kuendeleza na kukuza huduma hii, ili kwamba tunajua kwamba huduma hii inapokuwa na kuwagusa wengi na kuwabariki wengi, basi itakuwa inasaidia kutenga na kazi ya Bwana, na vile vile tunaamini kabisa kwa utendaji wa kazi ya Bwana tunapata hizo baraka. Hivyo mpendwa, tunasema asante sana, Happy New Year 2022, na vile vile tunatarajia kwamba ushirikiano wako kwa namna yoyote ile ambazo Mungu atakazokuwezesha kuipeleka huduma hii ya Praise Him mbele. Kwa niaba ya uongozi mzima wa huduma hii ya Praise Him nasema asante, Mungu akubariki. Tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kufuatilia katika magrupu ya WhatsApp. Kama haupo, tafadhali wasiliana na sisi uongozi wa Praise Him, tutakuweka kwenye grupu la WhatsApp. Vile vile tuna page yetu ya Facebook ya Praise Him International Ministries, unakaribishwa uende ukalike huko ili kwamba uweze kuona updates. Na vile vile tuko kwenye Instagram, tuna Instagram ya Praise Him International Ministries. Karibu sana, follow, ambapo tutakuwa tunashirikiana habari mbalimbali. Mungu akubariki, tuwasiliane wakati mwingine. Amen.